Namshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwangu na kwa familia yangu. Kama unavyoona tangu mwaka 2008 ndipo maono haya ya kupata eneo hili yalipoanza. Na maono haya yalianza na mke wangu. Kanishauri akasema sasa ni wakati tuweze kupata kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yetu. Na ni muhimu na ni vizuri kusikilizana katika ndoa ndani ya nyumba, kwa sababu kila mtu ana mchango wake na kila mtu ana umuhimu wake na sehemu yake. Hapa tulipo leo ni matunda ya ushauri ambao mke wangu aliyatoa. Nakumbuka akaniambia ni muhimu tukawa na eneo letu la kuishi. Ingawa mimi nilifikiri kidogo bado mapema, lakini mke wangu aliona ni wakati mwafaka, na kumbe ilikuwa ni sauti ya Mungu kwangu kupitia mke wangu. Nilipotii hilo ndipo tukaanza kuzunguka kutafuta maeneo na hatimaye tukamepata eneo hili lina ukubwa karibu ekari 2 hapa Lugela. Wakati huo nyumba hapa zilikuwa hazipo kabisa, ilikuwa ni eneo ambalo hata miti haikuwepo. Nakumbuka nilikuta miembe miwili tu na yenyewe ilikatwa pia kwa sababu mmoja ulikuwa umechoka, mwingine ulikuwa ni wa mtu mwingine na niliamua kuuondoa. Na kwa jinsi hiyo nikaanza program ya upandaji wa miti hapa, na nikapanda miti takriban miti isiyopungua 400 ya vivuli na ya matunda. Kila ninaposafiri nikipata mti fulani nakuja naweka, na ndio maana kuna kivuli hiki kimepatikana, lakini tayari tumeshaanza kula na matunda pia. Mwaka 2010 tukaanza kazi ya ujenzi hatua kwa hatua. Huu ni mwaka wa 9 sasa na ujenzi umekamilika, na leo hii nishukuru kwamba kanisa limekuwa pamoja nami, halmashauri ya kanisa imekuwa mahali hapa, majirani zangu wamekuwa mahali hapa kuja kunisapoti, na tumekuwa na wakati mzuri wa kupata chakula cha upendo kwa pamoja kwa kile ambacho Bwana amekifanya kwa familia yangu. Tangu mwaka 2010 tumekuwa tukienda hatua kwa hatua, tukiweka msingi, tukaanza kuinua ukuta, na hatimaye baadaye kanisa likanishika mkono kwa machangizo mara kadhaa. Vijana, wamama, wanaume wote wameshiriki kwa pamoja kunishika mkono kama mchungaji wao. Najivunia kuwa mchungaji wa kanisa hili ambalo wananisapoti, nawahudumia kiroho, wananisapoti kimwili kwa moyo wa upendo. Na sasa kwa nguvu zao na milango mingine ambayo Mungu ameifungua, leo tumefikia hapa na familia yangu imehamia kwenye nyumba yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu akubariki. Nikutie moyo ndugu yangu, hata wewe ambaye pia uko katika mchakato wa jambo lolote lile, iwe ni nyumba, iwe ni kitu kingine, mwamini Mungu. Mungu huwa anafungua milango kwa wakati wake. Mungu huwa anafanya kwa wakati wake. Na kile ambacho Mungu anakifanya, mwisho wake, matunda yake huwa yanaleta furaha kwa kila mmoja. Kama ambavyo umeona kwenye sherehe fupi ya leo, jinsi ambavyo watu wamekuwa na furaha, watu wamechangamka, watu wamejisikia vizuri. Na mimi nimejisikia vizuri na mke wangu maradufu kwa kuona jinsi ambavyo watu wanafurahia kile ambacho Bwana amekifanya. Mungu awabariki sana. Amen. Ni nyumba ya kawaida. Nyumba ya kawaida ina vyumba, na sebule, na dining, nayo ofisi ya nyumbani ambayo naitumia kama eneo la kufanyia kazi zangu nikiwa nyumbani, lakini pia kama eneo la kujisomea. Mimi ni mchungaji ambaye pia napenda kujiendeleza kwa kusoma, lakini pia kama sehemu ambayo kama kuna mtu ana faragha yake angependa tuzungumze na watu wengine wasifahamu kile ambacho kinazungumziwa ni cha kwake na mimi binafsi, basi natumia ofisi hiyo. Lakini nina chumba cha maombi ambacho kipo maalum kwa ajili ya mimi kuwako siku ambazo nakuwa nimefikiri kuwa faragha kuongea na Mungu wangu au mke wangu, basi kipo chumba maalum kwa ajili ya maombi. Lakini pia kuna chumba cha wageni ambao natembelea. Nyumba za kichungaji huwa zina wageni wengi. Kwa hiyo kuna eneo la wageni, ingawaje baadaye mbeleni Mungu akifungua milango ninafikiri kuwa na nyumba nyingine, eneo ni kubwa, kujenga annex kwa ajili ya wageni. Lakini pia kuna vyumba vya watoto viko, na kuna hiyo master ambayo niko mimi na my wife. Ya nyumba hii iko ile eneo linaitwa Lugela, ni mtaa wa Mtakuja hapa Lugela, na ni takriban kilomita kama 2 kutoka stendi ya mabasi pale Kahama mjini kuja mpaka kwenye eneo hili. Of course ni eneo ambalo linajengwa sasa, watu wengi wanakimbilia huku, watu wengi wanahamia huku kwa sababu liko mahali pazuri, pana utulivu na wengi kwa kweli wamechukua. Ila wakati nachukua eneo hili mwaka 2008 palikuwa hakuna watu kabisa, na wengine walifikiri mchungaji, mbona unaenda porini? Lakini sasa hivi hapa kila mmoja ananiuliza ulilipataje eneo hili? Ulilipataje eneo hili? Kwa sababu nimeshazungukwa na nyumba na viwanja, kuvipata hapa sasa hivi ni gharama kubwa sana. Ya, ni sehemu ya maono ambayo nimekuwa nayo. Gharama ya hii nyumba kwa kweli ni kubwa. Hata mpaka leo hii sasa nikasema ni ngapi, kwa sababu Watu wengi wamekuwa wakinishika mkono. Mungu amekuwa akifungua milango kwa njia mbalimbali kwa ajili ya ujenzi. Nyumba ni kubwa na kila anayeiona huwa anashtuka, anasema, mchungaji, umewezaje kujenga nyumba hii? Umewezaje kufikia hatua hii? Kwa kweli vyote, hakuna hata sehemu moja ambayo naweza nikajivunia. Vyote ni Mungu ametenda, vyote ni Bwana amefanya. Nyumba ni kubwa, hata mimi na mke wangu tukiangalia sometimes machozi yanatutoka. Hatuamini kwamba Mungu ametufikisha hatua hii. Lakini bado kwa Mungu wetu jambo hili ni dogo sana. Mara nyingi wanasema maono yoyote ulionayo, shida yoyote ulionayo, au jambo lolote ulilonalo, usije ukaliona kubwa kukupita uwezo. Hata kama linakuzidi wewe uwezo, lichukue jambo hilo na ukubwa wake, alafu lilinganishe na ukubwa wa Mungu unayemwamini. Mungu wetu ni mkuu sana, ni mkubwa sana. Hii ni sehemu ya ndoto ambayo tumekuwa nayo kama familia, na bado najua kuna mahali Mungu anatupeleka.
Tunakuinua, yeah. Yesu wetu mwema, oh. Tunakuinua Bwana, yeah. Amen.
Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Amina.